Tuanzie katika mchezo wa fainali ambao unatarajia kufanyika majira ya saa 2 kutoka hapa, si muda si mrefu mechi hiyo itakuwa ikianza, kwa maana ya kwamba bingwa mtetezi wa kombe hilo la CRDB Federation Cup, nikimaanisha Young Africans, watakuwa wanacheza na Singida Black Stars, ambapo mechi hii ilisubiriwa kwa hamu kubwa sana na hatimaye sasa fainali hiyo inakwenda kutamatika na vilabu hivi vikifikia mwisho wa msimu 2024 2025, kwa maana wa mashindano tofauti tofauti, kwa sababu kilichokuwa kinasubiriwa hapa ni ligi na ligi imemalizika.
Kabisa. Black Stars.
Sasa CRDB ndio ilikuwa imebaki kwa mchezo huu wa fainali ambao utakwenda kufanyika muda si mrefu, na kwa hivi sasa naamini kabisa vilabu vyote vimeshaingia uwanjani. Salum Nolela, mgunduzi wa Offside, tuko hapa na tutakujuza kila kitu kinachoendelea huko visiwani Zanzibar. Ni fainali gani hii ambayo tunaitarajia kwa usiku huu ambao muda si mrefu itakwenda kuanza rasmi?
Tunaenda kushuhudia bonge moja la fainali.
Ndio.
Zinaenda kukutana timu ambazo zina quality kubwa. Kwa sasa hivi fomu yao ni kubwa. Na timu ambayo ishu ya wachezaji waliokuwa nao wote wana wachezaji ambao wana uwezo sawa na Young Africa wanajivunia pia uwepo wa benchi zuri sana la ufundi na pamoja vile vile na Singida. Unakumbuka juzi kati tu hapo waliongeza watu kwenye benchi lao pale la ufundi.
Ndio.
Nao wameonyesha kile ambacho wameaminiwa na uongozi wanakionyesha, na mimi binafsi natarajia kuona fainali iliyo bora sana leo hii kwa sababu ya ubora wa Singida pia, kwa sababu nimeona hata mchezo wao ambao wametoka kucheza wa nusu fainali dhidi ya Simba, tumeona kile ambacho wamekionyesha, na michezo miwili ambayo wamecheza na Young Africa kwenye ligi, wa kwanza wa Zanzibar nakumbuka walitoa mechi moja nzuri sana siku ile, na leo wanaenda kucheza tena katika kiwanja kile kile ambacho walicheza mechi ya kwanza. Mchezo wa pili walipoteza kwa goli 2-1, lakini haikuwa bora sana kwa Singida. Ndio mchezo ambao ulileta maneno mengi sana, the way ambavyo mwalimu David Ouma aliweza kuanzisha kikosi chake kile cha, nafikiri watu wengi tuseme kama ni kikosi cha pili. Sasa leo Singida kama wakienda na full squad, mimi naona wanaweza hata at least wakatoa mechi ngumu, kama sio tu lazima kushinda, maanake kushinda.
Wakienda na full squad.
Wakienda na full squad tutaona mchezo mzuri sana leo, kwa sababu mimi naamini wachezaji waliokuwa nao Singida wana uwezo wa kuchallenge na timu yoyote katika ligi hii ya Tanzania.
Wachezaji waliokuwa nao.
Waliokuwa nao Singida pia na benchi la ufundi waliokuwa nao Singida lina uwezo wa kuchallenge na timu yoyote katika ligi kuu. Ukitazama mchezaji mmoja mmoja wa Singida na wa Young Africa unaona kabisa utofauti inawezekana ikawa ipo, lakini sio kubwa sana.
Kuna tofauti.
Yaani kuna wachezaji unaweza ukawapata Singida Young Africa uwapati, na kuna wachezaji unaweza ukawapata Young Africa Singida usiwapate. Vile vile.
Ukiweka kwenye mizani nani, ukiondoa uzoefu, nani unampa uzito?
Ukiweka kwenye mizani Young Africa atakuwa yupo juu ya Singida kwa uzoefu pamoja pia hata hiyo quality ya wachezaji tunaozungumza mmoja mmoja pia unajua.
Yuko juu eh? Mmoja mmoja. Sasa hiyo haiwezi kuonyesha kwamba na huo tofauti ukaonekana uwanjani leo.
Unaweza ukaonekana, lakini unajua ukishakuwa una wachezaji wenye quality, hata kama hao wakawa quality yao imewazidi nyinyi kidogo.
Ndio.
Lakini mwalimu wenu akaja na mpango mzuri wa mechi na nyinyi wachezaji mkajitoa, inaweza hiyo quality isionekane, yani mkaonekana kama wote mpo sawa sawa. Unaona, kwa mfano mechi ya kwanza waliocheza na Singida Amani ambao walifungwa goli 1-0 la Pacome. The way ambavyo waliperform Singida siku ile, tunakili wazi kabisa uwezo binafsi wa Pacome Zouzoua ndio uliweza kuamua ile mechi.
Okay.
Lakini mipango ya walimu, mwalimu Patrick Aussems kwa kipindi kile na Miguel Gamondi ilikuwa iko same same, yani mechi ilikuwa imebalance, mechi ilikuwa nusu kwa nusu. Pacome akatumia uwezo binafsi ndo akaweza kuiamua mechi. Sasa Singida kwenye dirisha dogo kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewaongeza ambao kwenye ile game ya kwanza hawakuwepo.
Kwani Singida ile na hii na tofauti yake nini?
Ya mechi ya kwanza.
Yaani wale ambao unasema wachezaji walioongeza, kuna mabadiliko ambao wameonyesha kwenye Singida hii
Wale wachezaji ambao wameingia.
ambao kuna tofauti.
Kwa mfano
Ipi Singida kali?
ya mzunguko wa kwanza, si ndio?
Si ile ambayo ilikuwa ya Patrick Aussems.
Nasema
Ndio namaanisha hiyo.
Nasemaje? Yani zote zilikuwa nzuri, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wameongeza. Kwa mfano mtu kama Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye timu zote hizi kubwa wanatamani kuwa naye.
Kwa mfano kile kitu alichokifanya Pacome, uwezo binafsi aliuonesha Pacome kuiamua ile mechi siku ile ambao Jonathan anaweza kufanya hivyo. Kwa mfano kama mechi ya Simba nusu finali ile ni uwezo binafsi tu wa Jonathan Sowah ameweza kuiamua ile mechi.
Kuiamua. Kwani wewe ukiwekewa hapa Jonathan, ukiwekewa hapa Pacome unaenda na nani?
Kwa sababu ni watu ambao wanacheza position tofauti kila mtu.
Nafasi unaye mmoja tu wa kimataifa.
Hiyo swali gumu sana kwa sababu
Sasa si nijibu tu mzee wangu.
yani unajua kwa jigani nitashindwa kukujibu Kilumanga direct. Yani ni wachezaji ambao wanacheza sehemu tofauti, alafu kila mtu kwenye nafasi yake kwa sasa hivi mkali.
Ndio.
Unajua tukisema kwa sasa hivi baada ya kuondoka Aziz Ki, kiungo mshambuliaji namba 10 bora kwa sasa hivi anatajwa ni Pacome.
Ndio.
Na ndio maana unakuta ana namba ndogo kuliko Jean Charles Ahoua, lakini kila mtu anasema Pacome ndo anatakiwa MVP. Katika eneo la striker ushambuliaji,
Wewe unasemaje? Achana na maoni ya wengine.
Pacome ni mchezaji mzuri.
Yani wewe unasemaje kwa hilo la MVP linalotajwa?
Kwa sababu ya sababu zao wanazotumia kumchagua MVP anastahili Jean Charles.
Wewe hapo sasa maoni yako.
Kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia
Sasa mimi sijakuuliza sababu. Wewe nimekuuliza nani anastahili kuwa MVP.
Pacome. Ila
Mnolela unayumba kidogo.
kwa sababu zao, unajua hapo kuna vitu viwili Kilumanga.
Sawa.
Kuna unaona kwa mfano sisi tunamtaja Pacome, ila watu wakawa wanakuja na Jean Charles au wakaja na sababu zao, na wao wana mantiki vile vile. Kwa mfano msimu ulioisha alichukua Stephane Aziz Ki, alichukua mchezaji bora msimu, akachukua mfungaji bora, akachukua na kiungo bora. Msimu huo ule uliopita Faisal Salum alicheza vizuri sana naye ule msimu.
Ndio.
Katika ufungaji bora ilikuwa no doubt, mchezaji bora ikawa no doubt. Hapa kwenye kiungo bora watu ndo wanasema hapa hata Faisal anafaa vile vile kupewa kiungo bora. Lakini kama unakumbuka kuna msemaji wa Young Africa kipindi kile wakawa wanasema kwamba haiwezekani mtu achukue uchezaji bora afu mnyime kiungo bora na huyo mtu ni kiungo. Umeona zile sababu walizokuwa wanatoa.
Nimekuelewa vizuri.
Sasa ndio issue pia ya Jean Charles Ahoua msimu huu. Kama msimu uliopita Aziz Ki alichukua MVP kuwa mfungaji bora, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini Jean Charles Ahoua anyimwe? Tutazungumza nini?
Sawa.
Umeelewa? Ndo mantiki yangu hiyo. Yaani hata watu wanaosema Jean Charles wana nani na wana hoja nao ya kusikilizwa.
Sawa. Nilikuwa nataka nikuulize. Jonathan anatokea wapi? Pembeni, katikati.
Katikati striker anatokea pembeni nyuma ya
Pacome
Pembeni mnaji.
mshambuliaji.
nyuma mshambuliaji. Kwa hiyo hujanijibu kwamba iwapo kama una nafasi moja, sawa, unaweza kumbadilisha mtu matumizi kulingana na nafasi anayocheza pia. Tunakubaliana? Kulingana na timu ulionayo unaweza ili mradi tu upate huduma yake.
Basi in short nimeshakuelewa. Kumpata mtu kama Jonathan Sowah ni ngumu.